Ndio maana nasema maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Maana yake ni kwamba ukiwa ndani ya Kristo ndio unaweza kuomba lolote likakubaliwa. Lakini ukiwa haupo ndani ya Kristo, yani maana yake umetengwa. Unatengwa kwa nini? Soma hapo.
Ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema.
Aha. Mmesikia? Mtu ambaye anataka kuhesabiwa haki kwa sheria amefanywa nini?
Ameanguka.
Ametengwa na Kristo, tena ameanguka katika hali ya neema. Kuna watu fulani, kuna maneno fulani unasikiaga kanisani, mtu fulani, mbona fulani simuoni siku hizi? Ah, ameanguka. Ameanguka kwenye uzinzi. Mwingine unasikia, ah, ameanguka siku hizi ni mlevi. Si ndio? Tasikiliza watu wanaoanguka halisi. Mtu anayeanguka halisi ni yule ambaye anaona kwamba bila sheria hawezi kumuona Mungu. Huyu ametengwa na Kristo na ameanguka katika hali ya neema. Yaani hawezi kukaa ndani ya neema. Na maombi yako hayawezi kusikiwa kama huna neema. Kwa sababu kwa hali ya kawaida wewe ni mdhambi, kwa hali ya kawaida wewe ni mdhambi. Ila kwa sababu ya neema dhambi zako zote zimeondolewa. Kivipi? Kwa sababu uko ndani ya Kristo. Hivyo basi hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo. Mzee wangu, unanipata vizuri? Yaani ukitaka maombi yako yajibiwe, hakikisha Kristo hajakutenga. Kivipi? Usitake kuhesabiwa haki kwa sheria hata moja. Wewe amini tu, mimi kwa neema tu. Mimi kwa neema tu. Sio kwa sababu nimekaa vizuri sana. Sio kwa sababu kwa neema tu. Sihitaji haki yoyote kwa matendo yangu. Ila kwa neema ya Yesu Kristo mimi ni mwenye haki. Wewe unakuwa ndani ya Kristo. Na ukienda mbele za Mungu anakuona ni Kristo, anakupokea kama Kristo. Lakini ukisema tu nisipofanya hivi, nisipofunga, watu wengine sisemi na mtu mwingine, hayo pastor tusifunge. Kufunga wewe tu. Ukipenda kufunga funga, ila usifunge eti Mungu ndio atafanya kitu chochote. Usifunge eti Mungu atafanya kitu fulani hata siku moja. Ila ukiamua siku unasema mimi nataka kufunga tu kwa sababu ya kumshukuru Mungu tu. Namshukuru tu Mungu, funga. Afu mshukuru Mungu, Mungu asante. Nimeona hata hivi Baba, mimi nifanye nini? Mbona naona tu umenizidishia tu kila kitu. Nimeona tu leo labda nikae tu njaa tu hivi. Kusema tu Baba asante. Asante tu. Ule muda ambao ningekuwa nakula kula chipsi, basi muda huo niseme tu Baba nakushukuru kwa sababu ya neema zako. Lakini sio Baba, ukitazama nimeenda mbele zako siku tatu bila kula Baba, naamini utanionekania. Ha, wewe. Anakuangalia anasema huyu laana kabisa huyu. Tupa huko pembeni. Ndio maana unakuta watu wanafunga lakini hamna kitu kinatokea. Unakuta mtu anakonda tu. Kwa nini? Kwa sababu unataka kuhesabiwa haki kwa sheria fulani, kwa utaratibu wako uliojipangia wewe. Hebu soma Wakolosai uone kitu fulani. Soma Wakolosai 2 kuanzia mstari wa 20.
Kolosai 2 kuanzia mstari wa 20. Basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu,
Kuyaacha mafundisho ya awali ulimwengu maana yake ni mafundisho ya sheria. Endelea.
kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse.
Haya ndio sheria zinavyosema. Endelea.
Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa.
Wakati wa kutumiwa.
Hali mkifuata maagizo ya mafundisho ya wanadamu.
Hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Endelea.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima.
Halo? Hivi unasikiaga kitu fulani anasema sema watu wa Mungu, watu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naamini kabisa Roho wa Mungu yuko mahala hapa, ila tunatambua kabisa wiki ijayo tuna mkutano, hivyo tutaenda mbele za Bwana kwa mfungo wa wiki nzima ili Bwana aonekane na vitu. Si mnasikiaga vitu kama hivyo? Anasema hivi, mambo hayo ukiyasikia kama vile yana hekima.
Sikiliza, yani kama vile yana hekima. Yani ukisikiliza unasema oh yes, oh haleluya, haleluya, haleluya. Yani hebu soma, sikilize.
Narudia 23.
Aha. Aha.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe,
Aha. Unasikia? Katika namna ya ibada mnayojitungia wenyewe. Maana mnajitungia tu kwamba mkijifunga hivyo ndio Bwana ataonekana kwenye mkutano. Endelea.
na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili.
Aha. Kwa ukali. Tamaa kabisa. Haleluya. Hebu tumwache Mungu awe Mungu. Tumwache Mungu kwetu awe Mungu. Yaani wewe amini tu huyu ni Mungu. Alafu nataka uvuke. Yaani nataka kuna level fulani nataka uvuke, sio tu umwache tu yeye kama Mungu. Nataka uvuke. Nilikuwa naongea na jamaa yangu hapa muda sio mrefu. Nilikuwa namwambia nataka uvuke. Nataka uvuke kutoka kwenye Mungu. Yaani Mungu ni level fulani ambayo wana wa Israeli walikuwa wanatembea nao, wanasema Mungu wa baba yetu Isaka, Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu si wa nani? Mungu. Hebu tuvuke. Twende kwenye level ya Yesu, anasema baba yangu. Nataka twende kwenye level ya kusema baba. Hivi unajua baba ni jina lenye mahusiano ya juu kabisa katika familia. Unajua hicho kitu? Unajua hicho kitu? Yaani baba ndio jina lenye mahusiano ya juu kabisa katika familia. Mtu akija akiintroduce kwa huyu mzee akisema huyu ndio baba yangu. Yaani maana yake mimi ninategemea kwa huyu mzee. Yaani kila kitu changu kimetoka kwa huyu. Au kama bado umri wangu ni mdogo, kila kitu changu kinatoka kwa huyu. Sasa huyu ni baba yangu. Kwa sasa wewe nataka ufike mahala, maana anasema hakutupa sisi roho ya hofu, bali ametupa sisi roho ya wana ili tulie baba. Amen. Sasa nataka wewe kuanzia leo ubadilike, uondoke ile kwenye mentality ulionayo, nazungumza na wewe pia kwenye TV, uondoke kwenye ile mentality ulionayo ya kwamba Mungu, Mungu wa majeshi, Jehova, jina lako, sijui vitu gani, majina kibao. Achana nayo majina mengi. Mwite jina moja kwako, baba yangu. My father. Ita tu baba yangu. Hebu zoea kumuita Mungu baba yako. Ukiwa unaongea, ongea naye kama baba tu. Baba, nahitaji kitu fulani. Kama baba tu. Kama mwanao anavyokuja anataka school fees ya kwenda shuleni. Kama mwanao anavyokuja anataka madaftari ya kwenda shuleni. Aje kuongea maneno mengi. Au watoto wenu wakija kwanza wanaanza kujitakasa. Baba, nakuja mbele zako. Ninajitakasa baba. Yale makosa yote niliyofanya nilipokuwa likizo baba, nimejiweka wakfu. Mimi ni kama kinyamkera baba, ila naomba madaftari. Ndio wanapofanya hivyo. Kama ninyi mlio waovu kabisa mnajua kuwapa vitu vyema watoto wenu, je, Mungu wa mbinguni? Nenda kwa baba yako Mungu wa mbinguni kama vile mtoto wako anavyokuja kwako. Au kama wewe ni mtoto, kama unavyokwenda kwa baba yako, nenda hivyo hivyo kwa Mungu. Mwambie baba, nahitaji kitu fulani. Ongea bold, yani afu usiongee maneno mengi unajua. Baba, nahitaji tu kitu fulani. Afu anza kushukuru mapema tu. Na kushukuru baba kwa sababu umeshanipatia kile kitu. Asante kwa sababu ni cha kwangu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu vile vile baba amekupa kinywa cha nabii. Safari nyingine nitakayokuja, nitakuja kukifundisha hichi. Baba amekupa kinywa cha nabii. Unafanya nini? Unaongeaje? Unakitumiaje kinywa cha nabii kufanya mabadiliko makubwa, kufanya mapinduzi makubwa katika maisha yako? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana swali? Karibu.
Mimi nilikuwa na maswali katika maeneo mawili mwalimu. La kwanza nimekuelewa kwa upana sana juu ya hii neema ya Yesu Kristo, lakini nilikuwa na eneo moja tu la toba,
La?
kwenye kutubu.
Toba, toba. Sala ya toba, eh?
Kwamba yes, si zaidi ya sala ya toba, lakini pale mtu anapoenda kwamba Mungu, najua nimekuja mbele yako, aidha akasema mimi ni mwenye dhambi, sababu tunajua kabisa kwamba hatuko chini ya sheria, lakini tunajua kabisa kwenye misingi tuliyokulia mpaka tulipofikia, unajua kabisa hiki ni kibaya, ni chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, na hiki ni chema, ni heri mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo kwamba ni kitu ambacho kimejengeka akilini mwako. Israeli leo nikatoka, yaani ninajua ukiwa mtakatifu kwamba dhambi utaisikia mbali, lakini kuna kitu kimoja kwamba Yesu Kristo mwenyewe alisema duniani mnayo dhiki, Lakini hatuombei kwamba sisi tutoke, kwamba make hatuombei kwamba tutoke, ila tulinde na yule mwovu. Maana kwenye ulimwengu kwamba changamoto zipo, kuna anyways, itakuwa lugha nzuri kwamba tunasema kukosea kwa bahati mbaya. It's like jamaa tukakutana naye njiani kwa bahati mbaya bwana akaja hapo umemgusa tu hapo atamani kukunje. Mimi ni binadamu, naweza nikaliaki nikamkata ngumi kweli, lakini baadaye najua kabisa nimekosea mbele za Mwenyezi Mungu. Najua nimekosea mbele za Mwenyezi Mungu kwa sababu nimemuumiza huyu mtu. Je, na ninajua Mungu kwamba tayari ukishatenda visivyo ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Huyu mtu yani sijajua ile reconciliation kati ya yeye na Mungu kwamba inakuweje, ni automatic kwamba yeye pamoja na kwamba nimemtandika ngumi, lakini najua mimi ni mwenye haki, wakati najua kabisa huu ni uovu. Hilo ni moja.
Aha. La pili.
La pili ilikuwa ni katika mfululizo mzima na hasa kuhusiana hukumu, haki, lakini ambao ni mauti na uzima, lakini pili na hukumu, amini siku ya mwisho. Hapo nitamani kupata uelewa wa ziada tu kwamba tunajua kama mtu ni mwenye haki anatembea boldly, we expect kwamba alienda kutuandalia makao. Sasa najaribu kulinki kwamba hicho kihama na kitafuta sana kwamba je, hatima yake ni nini sana. Sijui kama swali langu limekaa fresh.
Ya, kwenye hilo la pili ni ngomba nisiliongelee leo kwa sababu litatupeleka ambapo hatutamaliza.
Okay.
Especially kuandaa makao, eh? Kuandaa makao inahitaji muda wa kutosha kukiongea hichi kitu, muda mwingi wa kutosha sana. Leo nilikuwa nataka tukiongee maisha ili watu tujue tu kwanza, hebu tutembee kwenye hicho. Alafu kadri nitakapokuwa nakuja tutakuja kuongea hichi mpaka tuende tuongee kuhusu haya makao, kiunganike mpaka kwenye hicho kiama na vitu kama hivyo. Sijui kama ninaweza nikakuridhisha kwenye hilo la pili.
Nakubali mkuu.
Sawa, nashukuru. Kuhusu toba, ni kweli umemnasa huyo jamaa kibao, umemnasa kabisa, ila wewe badala ya kumuomba huyo jamaa msamaha kwa kumnasa kibao, wewe unataka kwenda kumuomba Mungu msamaha kwa sababu umemnasa huyo jamaa kibao. Huwezi kuona kama huo ni unafiki sana?
Kweli?
Sasa achana na Mungu. Mungu alishakusamehe miaka 2000 iliyopita na alikusamehe milele. Tengeneza tu na huyo jamaa. Basi achana na Mungu. Mungu hana biashara na wewe, alimalizaga. Yaani watu wanakosana na mtu lakini anataka aende akatengeneza na Mungu. Huo ni unafiki. Wewe tengeneza tu na huyo jamaa, imetosha. Mungu hana shida na wewe. Naweza kusema hivi. Yaani sijui labda nikilopoka hili litakuwa zito sana kwenu, niliache. Ila tengeneza na huyo jamaa. Umemkosea mkeo, tengeneza na mkeo. Umemkosea dada yako, tengeneza na dada yako. Mungu alishamaliza. Anasema yeye ametoa sadaka ya milele. Yaani wewe by the time unapiga kibao, yaani by the time unani pa, yaani unamaliza kupiga pa, shitaka linataka kuinuka, linakutana na dhabihu inayonena mema. Si kama umeelewa ninachosema. Shitaka linataka kuinuka, linakutana na dhabihu inayonena mema. Shitaka linarudi chini. Hakuna shitaka. Wewe utakapoenda mbele za Mungu kusema baba, pale nilikosea. Yaani yeye sawa. Sasa okay, labda umekosea sawa. Lakini vile vile unaweza useme vile kama umekosea. Ila ni vizuri uende kwa yule uliyomnasa kibao ukamwambie bwana, nisamee. Kwa kweli nigafirika, nisamee tu. Utakuwa umefanya vizuri zaidi. Ila Mungu alishamaliza na wewe. Sijui kama umenielewa. Kuna swali lingine?
Na maneno ya Yesu Kristo na maneno ya Mungu. Pale kuelewa kwamba maneno ya Kristo na maneno ya Mungu nakuja kwamba Yesu na Mungu ni vitu viwili tofauti au ni kitu kimoja.
Yeah. Mungu. Sawa. Mungu ana maneno.
Sio niwape muundo wa serikali au niwape niende tu kwenye mfumo muundo wa Mungu. Niongee serikali. Niongee tu serikali. Serikali ina uongozi mbalimbali. Naweza nikauchora hivi. Kuna rais. Amen. Hii ni serikali. Taongelea tu vitu viwili tu kwa mfano. Kwa mfano, tuchukulie afya, alafu tuchukulie niweke sheria au magereza. Afya nichukulie na sheria au magereza, niseme labda ndani. Hizi ni wizara. Sawa? Hiyo ni rais, hii ni wizara ya mambo ya ndani, hii ni wizara ya afya. Sawa? Vyote vinaongozwa na rais ambayo ndio serikali. Vyote vinaongozwa kwa maneno. Sawa? Tuko sawa? Vyote vinaongozwa na maneno. Rais amemweka mtu azungumze maneno kuhusu afya, lakini amemweka mtu azungumze maneno kuhusu ndani, ambayo hapa ndani atazungumza kuhusu magereza, polisi na nini kingine.
Jeshi.
Mahakama iko kwenye sheria.
Jeshi.
Jeshi la wananchi iko kwenye ulinzi. Nazungumzia hivi vitu viwili. Uhamiaji. Uhamiaji. Tuzungumzie hivi. Sawa? Wote wanazungumza maneno ambayo yote ni ya serikali. Ila maneno yatakayozungumzwa hapa kwenye afya ni tofauti kabisa na maneno yatakayozungumzwa hapa kwenye mambo ya ndani. Maneno ya magereza yatazungumza habari ya kumfunga mtu. Si ndio? Kwamba huyu mtu amehukumiwa, twende tukamfunge tukamweke ndani. Sawa? Maneno ya polisi yatazungumza kwamba mtu fulani ameiba, twende tukamkamate. Si ndio? Lakini ni maneno. Ila huku kwenye afya watazungumza kwamba mtu fulani anaumwa, aende akafanya nini? Akatibiwe. Eh? Haya maneno unafikiriaje? Yanafanana? Eh? Yanafanana? Kwa nini hayafanani? Yanatoka kwenye idara tofauti. Kwa hiyo utendaji ni tofauti. Mmoja anazungumza habari ya kumponya mtu, kumfanya mtu aishi. Mengine anazungumza habari ya kumchukua mtu kwenda kumfungia huko lock up, kwenda kumkamata kwa sababu ameiba. Mwingine hata watapigwa field force unit, sijui vitu gani na vitu kama hivyo. Haya ni maneno tofauti tofauti. Mimi nimeleta tu mfano wa kwetu wa kawaida ili uelewe. Sasa mfano huu sasa nataka niulete kwenye scenario. Ningevuta huko. Mungu. Sawa. Musa. Nakupa scenario ya maneno mawili tu. Yesu. Haya yote ni maneno. Maneno ya Musa na maneno ya Yesu. Sasa nimesema hivi, labda nimetumia sijui lugha labda haijaeleweka vizuri, labda niiweke hivi kwamba kuna maneno ya Mungu ya Musa, kuna maneno ya Mungu ya Yesu.
Sawa. And that was a good one.
That's right. Nafikiri hiyo itakaa vizuri.
Hapo ndio hapo imekaa sawa.
Sawa. Maneno ya Mungu ya Musa na maneno ya Mungu ya nani? Ya Yesu. Maneno ya Mungu ya Mungu ya Musa yanasema mauti. Maneno ya Mungu ya Yesu yanasema nini?
Uzima.
Uzima. Maneno ya Mungu ya Musa yanasema giza. Maneno ya Mungu ya Musa yanasema nuru.
Nuru.
Maneno ya Mungu yanasema nitajie chochote, whatever utakavyoona. Kwa hiyo labda niiweke hivyo kwamba nilizungumza tofauti, kuna maneno ya Mungu na maneno ya Yesu ya Kristo, nikimaanisha kwamba, hiyo mtanisamehe kama sikuiweka vizuri, kwamba Maneno ya Mungu, yako maneno ya Mungu ambayo yalikuwa yanatoka kwa Musa, lakini yako maneno ya Mungu yanatoka kwa Kristo. Sasa yeye anaposema maneno yangu yakikaa kwa wingi ndani yangu, ndani yenu, hana maana maneno ya Musa. Kwa sababu maneno ya Musa tumesoma jana kwenye Wakorinto, wale ambao wakuwepo kwenye Wakorinto wa pili 3, nafikiri kwenye mstari wa 7, anasema maneno ya Musa ni maneno ya nini?
Ya wewe.
Maneno ya nini? Maneno ya mauti.
Wewe sina wanyang'anyi.
Alisema kabisa hii ni huduma ya nini? Huduma ya mauti. Lakini hii hapa ni huduma ya uzima. Kwa hiyo yeye anataka maneno ya uzima ndio yakae ndani yako. Yakikaa ya maneno ndani yako ya uzima, omba lolote unalotaka utatendewa. Lakini unaweza kuwa na maneno ya Mungu vile vile, lakini sio maneno ya Yesu Kristo, ni maneno ya Musa. Utaomba lolote utakalo, utaka ujibiwe siku moja. Hata ufanye nini, hutaka ujibiwe. Kwa nini? Ndani yako yamejaa maneno ya Musa. Amen. Nimekujibu sawa?
Aha, okay.
Karibu.
Kwenye hili eneo la toba.
Toba.
Yeah. Umesema kama alivyosema kaka hapo, kwa mfano amekosana na mtu, sitaki kwenda kuomba msamaha kwa Mungu, natakiwa nimalizane naye yeye mwenyewe. Lakini kwa mujibu wa maandiko sasa hapa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 8.
Nifungue.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8.
Ngoja nifungue na mimi tusome wote. Waraka wa kwanza wa Yohana
Sura ya kwanza mstari wa 8.
Soma.
Neno la Mungu linasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki.
First First John 1:8.
Yeah. Nitarudia. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Sasa hapa mimi naona kama vile kuna nafasi pia ambayo unahitaji kwenda kwa Mungu, licha ya kwamba nimeshamalizana na huyu ndugu yangu, lakini naona kama vile bado kuna nafasi ambayo Mungu pia ananitaka mimi niende kwake kuconfess. Lakini pia unisaidie, labda unajua kuna makosa ambayo unaweza kuyafanya wakati mwingine ikawa ni ngumu kumface mtu. Kwa mfano mimi ni binti, lakini kulingana labda na maisha na tamaa nimejikuta nimedate na mme wa mtu na najua kabisa huyu ni mme wa mtu na siwezi kwenda kumwomba msamaha mke wake.
na huwezi kwenda kumwambia mke wake kwamba
Nafanyeje? Kwa sababu unaweza kusema unaenda kumwomba msamaha ndio ukawa umefungua wigo wa matatizo na ugomvi.
Ni sawa.
Siwezi kwenda kumalizana na Mungu katika hilo.
Ni sawa, ni sawa. Naomba ni unachosema unasema vizuri sana. Umesema vizuri sana. Ila nataka tuanze na hii nani? Hii scripture. Ilivyosema hivi imesema sawa. Ila nataka turudi kwenye scripture tuiangalie ilikuwa imeandikwa lini, imeandikwa kwa nani? Kwa sababu anasema tuki, maana yake kuna watu fulani wanazungumziwa. Sasa ukitaka kuipata 8 vizuri, usianze kwenye 8, utaikosa. Anza kwenye 1. Soma waraka wa kwanza wa Yohana 1:1. Anza kusoma hapo, afu twende na wewe mpaka tufike hapo kwenye 8, uone kitu fulani.
Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu.
Sikiliza. Tuli liona, tuli
Tuliloliona kwa macho yetu,
tulilo liona. Kwa nini?
Kwa macho yetu.
Kwa macho yetu. Umesikia alichosema? Tulioliona kwa macho yetu. Hicho ni cha kwanza nataka ukiweke. Endelea. Tuliolipapasa.
Tulilolitazama, no, sorry. Tuliloona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa.
Tukalipapasa. Tukalipapasa. Endelea.
Kwa habari ya neno la uzima.
Alo. Kwa habari ya neno la nini?
La uzima.
La uzima. Endelea.
Na uzima huo ulidhihirika nasi tumeuona. Tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa Kwa Baba.
Halo?
Ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi.
Hivi ni nani huyu kwanza anasema hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi? Hilo tuliloligusa, tulipapasa kwa habari ya uzima. Ni nani huyu anaongea haya maneno? Yohana. Si ndio? Yohana alikuwa ni nani? Mwanafunzi wa Yesu Kristo. Sawa? Anawaambia kina nani? Ha? Hapana. Huyu aliandika watu wote ametranslate yeye. Amesema waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote. Hii ametranslate yeye. Kwa watu wote ameandika yeye, lakini sio original hiyo. Kulikuwa na watu wanaongea nao. Kulikuwa na watu ambao wao walikuwa wanapinga kuhusu uzima wa Yesu Kristo. Uzima aliouleta Yesu Kristo. Na walikuwa ni ndugu zake kina Yohana. Walikuwa Wayahudi. Walikuwa Wayahudi. Wayahudi ndio ambao walikuwa wanasimama kwa Yesu. Yesu akawaambia nyinyi mna dhambi. Wao wanamwambia wewe utatuambia sisi ni watoto wa Ibrahimu, wewe unatuambia tuna dhambi? Au hamjasoma hapo mara? Wanamwambia Yesu, wewe sisi ni watoto wa Ibrahimu, unatuambiaje tuna dhambi? Walikuwa wanapinga hicho kitu, kusema wao wana dhambi. Hawakubaliani na hicho kitu. Sasa Yohana anakwenda ndio anawaambia, ndio anawaandikia huo waraka. Wanaambia lile jambo ambalo sisi tumekuwa nalo, tumeliishi nalo, tumelipapasa na tukaliona kabisa, lile neno la uzima ambalo ndio Yesu Kristo. Ndio hilo tunalowaambia ninyi ndugu zangu, ndugu zangu. Hebu mlisikie hilo neno muende nalo. Na mkikaa mkakaa mkasema kwamba hatuna dhambi, mnajidanganya nyinyi wenyewe. Sijui kama mnaelewa ninachosema. Wale walikuwa wanakataa ushuhuda wa Yesu Kristo, wanaugomea ushuhuda wa Yesu Kristo, wanakataa kwamba Yesu hakufa na hakufufuka, walikuwa wanakataa. Wewe unakataa? Sasa kama wewe ukatai, sasa kwa nini leo unataka ujiweke kwenye grupu la watu ambao walikuwa wanakataa? Hawa ni watu walikuwa wanaambiwa, walikuwa wanakataa, hawakubali kabisa. Nenda mpaka leo kwa Wayahudi hawakubali. Sio mwaka 2000, leo. Leo zaidi ya 50%. Zaidi ya 50% ya Wayahudi hawakubali. Ndio barua hii anaiandika, nenda kaisome vizuri. Kuanzia leo isome vizuri utaiona. Endelea sasa kusoma uone. Soma sasa mpaka pale 8 sasa.
Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi. Na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Unasikia? Amesema ile dhambi ya Yesu Kristo inasafisha mara ngapi?
Mara moja.
Anasema ile dhambi, ile damu ya Yesu umesoma kwenye Waebrania inasafisha mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja. Ndio hiyo anawaambia jamani, mkikubaliana na hii damu ya Yesu Kristo inawasafisha dhambi yenu yote. Na endelea sasa mstari wa 8.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu.
Sasa sisi tunakimbilia moja kwa moja kwenye huu mstari wa 8, tunafikiri kwamba hichi kitu tunaambiwa sisi. No, hichi kitu walikuwa wanaambiwa wale ambao walikuwa waamini kuhusu damu ya Yesu. Ndio walichokuwa wanaambiwa, walikuwa wanaambiwa Wayahudi, kwa sababu Yohana alikuwa ni nabii wa Wayahudi. Walikuwa hawakubali, hawataki. Wanasema hamna, hamna kitu kama hicho, hamna, hamna, wewe mtoto wa fundi seremala wewe, achana naye. Achana naye, achana na hiyo biashara. Ndio anawaambia ninyi, huyu mkikubali habari zake, damu yake itawasafisha dhambi zenu zote mara moja milele. Lakini mkisema leo hamna dhambi, mnajidanganya wenyewe. Kwa nini? Walikuwa wanamwambia Yesu, wewe usituambie hivyo sana. Sisi ni watoto wa Ibrahimu bwana. Tunakuwaje na dhambi? Tunakuwaje na dhambi kwa mfano? Sisi watoto wa Ibrahimu bwana. Kwa hiyo tukisoma hivi scripture tuwe tunaziangalia kidogo.
Ile kwamba ametumia neno tukisema, kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe. Hakusema kwamba mkisema hamna dhambi.
Hapana, ngoja uone. Yohana alikuwa amesimama hapa. Ameshika vitabu labda anaongea. Huyu ni Yohana. Sawa? Alafu Wayahudi walikuwepo hapa wengi.
Sawa.
Wengi sana. Anaongea nao. Huyu Yohana au Wayahudi wamekaa hapa anaongea nao. Wewe huyu Yohana wakati anaongea nao, ujue huyu Yohana naye ni Myahudi. Ili hawa wamuelewe lazima ajiingize kwao wakati anaongea. Ndio maana ametumia neno tuki sema, kwa sababu is a combination yao watu wote. Amejiweka na yeye kwao, akasema tuki, hataki kujitoa kwa sababu ili Paulo anasema hivi, ukienda kwa watu uwe hali yao ili wakuelewe. Kwa hiyo anasema hawa ili wanielewe lazima na mimi nijiweke kwao. Anasema kwa hivyo tuki maana yake na yeye ni Myahudi. Tukisema kwamba hatuna, tunajidanganya wenyewe, wala kweli haipo ndani yetu. Kwa hiyo alikuwa anawakonvince waamini. Swali ndio likaja, sister, unaamini Yesu Kristo? Simple, huwezi tena kuanza biashara za hiyo toba. Ukiamini kuhusu Yesu Kristo, biashara ya toba imeishia hapo. Toba maana yake, nikija tena nitafundisha hicho kitu. Toba maana yake is kugeuka, to repent. Anasema kuingia katika toba maana yake ulikuwa unaangalia huku, unageuka huku. Jana tumesoma Wakorintho wa pili 3:16. Anasema wakati wowote watakapomgeukia Bwana, maana yake ni kwamba wakati wote watakapoingia toba, wakaacha kumwangalia Musa, wakamwangalia Yesu Kristo, ule utaji uondolewa. Maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni wanasafishwa vile vile na dhambi yao yote. Ndio maana yake. Kwa hiyo Yohana alikuwa huyu translator, huyu ni translator mzee wangu. Huyu ni mtafsiri tu, aliandika waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote. Sio kweli kwa watu wote. Alikuwa anawaandikia Wayahudi. Kwa watu wote hao. Guys, hizi ni barua kama barua wewe. Ni siku hizi watu wa digital siku hizi bana. Hamjui haya mambo. Wale waleleki ya chini, lakini wale wazee wangu hapa wote mnaelewa. Barua. Nilikuwa namwandikia huyu mpenzi wangu zamani. Kwako mpenzi. Barua. Hawa nao kina Yohana hizi zilikuwa ni barua. Anaandika tu barua, barua kabisa ya kawaida, anawaelezea mambo, anawahubiria. Kwa sababu ya ile hali hawezi kwenda, anataka kwenda sehemu nyingi, anaamua ngoja niwaandikie hawa, niwaandikie na hawa, niwaandikie na haya. Inapelekwa ile barua. Mwisho wa siku vimekusanywa, vimekuwa vitabu. Sasa huwezi ukang'ang'ania kwamba ile barua ni ya kwako. Isome, ujifundishe kutoka kwa hiyo, lakini sio ya kwako. Sio ya kwako. Hawa ni watu walikuwa wanampinga Yesu, na ukiisoma vizuri hiyo waraka wa kwanza, wanampinga kabisa. Wewe kwani unampinga Yesu? Itumie hii barua kumwambia mtu ambaye anampinga. Lakini wewe umpingi Yesu. Maana walikuwa wanakataa sisi tusafishwe dhambi. Kivipi sasa tusafishwe dhambi? Za nini? Yaani tunasafishwaje kwa mfano kwa sababu sisi hatuna dhambi. Na anasema ninyi mkisema hamna dhambi mnajidanganya nyewe wenyewe. Na wala kweli haimo ndani yenu. Na mkiziungama dhambi zenu, kuziungama nini? Kuamini kwamba Kristo amekufa kwa ajili yenu, mtasafishwa dhambi zenu zote. Tukisoma hizi nyaraka tuzielewe. Tusielewe kabisa alichokuwa anakisema. Naomba mic pale. Naomba nizidi.
Uzidi kunisaidia. Moja ya vitu ambavyo viliwafanya wana wa Israeli wasifike nchi ya ahadi ni manunguniko.
Ni manunguniko.
Manunguniko. Na jana ulituambia kwamba Mungu mawazo yake anayotuwazia ni mawazo ya amani. Na ndivyo ilivyo.
Yes. Yes.
Lakini kulingana na changamoto wakati mwingine ninayoipitia na wakati mwingine nimeomba sana, nimetoa sadaka sana, lakini naona mambo yangu hayaendi. Kwa hiyo najikuta labda kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi mawazo yangu ni negative kwa Mungu. Hivi huyu Mungu mimi ananichukuliaje? Mbona ninaomba hanijibu? Mbona nimetoa sadaka kama wengine hanijibu? Je, ninaweza labda baadaye nikaingia kwenye maombi direct pasipo kuomba rehema katika zile negative ambazo nimemfikiria Mungu?
Ya, ndio hichi kitu nilichokuwa nasema hapa tangu mwanzo kwamba ili maombi yako kwanza yakubaliwe lazima uwe positive. Yaani Usijiwazie mabaya kabisa. Jana nilizungumza kwamba kuna vitu vingi vinatokea vibaya katika maisha ya mtu, lakini usichukulie vile vitu vibaya kwa sababu Mungu ameamua kukutandika au kitu fulani. No, no, no. Usiwaze vitu kama hivyo. Waza kabisa kwamba Mungu ni baba yako. Ndio maana nikasema kuanzia leo, hebu badilisha ule mfumo uliokuwa nao kuhusu huyu Mungu. Maana Mungu ambaye umefundishwa wewe ni Mungu katili, ni Mungu mwenye hasira, ni Mungu ambaye siku moja atawasha moto atatuchoma sisi. Mimi unajua baba ambaye anaweza kuwaza kuwachoma watoto wake, huyo sio baba, hafai, anatakiwa sijui kama kuna mahakama inaweza kumhukumu, imhukumu kabisa kabisa, atoweke, asiwepo. Huyu Mungu hana mpango wa kuhukumu watoto wake. Huyu Mungu ana mpango wa kupenda watoto wake. Kwa hiyo sasa wewe kama kweli ni mtoto wa Mungu, kaa kwenye mkao huo kwamba huyu Mungu ni baba yangu. Na kama ni baba yangu, ananiwazia mema wakati yote, hana jambo lolote gumu juu yangu. Hivyo hata ninapoenda mbele zake niende kwa uhakika. Kama hapa nimetoa mfano, mtoto amekwenda kwa baba kumwomba madaftari, baada ya kumwambia baba naomba madaftari, anaanza kuongea makosa aliyofanya, alichelewa kurudi nyumbani, sijui alifanya nini, ili tu babake ampe madaftari. Kwa hiyo wewe unapoenda kwa babako, nenda boldly kuanzia leo. Hata kama nini kimetokea, hata kama ulifanya nini, hizo akili za kwamba ulichofanya, kwanza funga masikio, hausikii chochote. Alafu nenda kwake, ongea naye, ambie baba nataka hichi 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 na hichi. Hiyo ndio wanasema 4 Waebrania 4:16 ndio inapotimia hapo kwamba uende huko bold. Inasemaje kwa Kiswahili? Hebu isome kwa Kiswahili. Waebrania 4:16.
Basi na tusikaribie kiti cha Okay.
Na tukikaribie.
Basi na tukikaribie kiti cha neema
cha rehema. Okay, cha neema, fine.
No, kiti cha neema kwa ujasiri.
Kwa ujasiri.
Naam.
Boldly. Kwa ujasiri.
Ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Hello, unapoenda kwenye maombi manake una uhitaji. Sasa lazima uende kwa ujasiri. Kwa ujasiri manake nini? Una uhakika wewe ndiye. Huyo jasiri. Yaani una uhakika kwamba wewe ndiye. Sasa una uhakika mimi ndio mwana, mimi ndio mwana. Baba, nimekuja baba. Ninahitaji madaftari. Yaani una uhakika. Una uhakika. Ujiendee kiti cha neema ili upate rehema wakati wa uhitaji, ili upate neema wakati wa uhitaji. Ni uhitaji unao. Sasa lazima uwe jasiri, ujiamini wewe mwenyewe kwamba wewe uko sawa. Basi.
Ile nilisema kwamba ikitokea nimekosea, nimedeti na mume wa mtu. Na nikimwangalia yule mama, nikimwendea kumwambia bwana mama naomba unisamee, nimefanya 1 2 3 na mume wako, naweza nikala panga kabisa. Sasa ninafanyaje hapo?
Bible inasema wakati fulani, iweni wapole kama, lakini muwe wajanja kama. Sasa wewe unafikirije nyoka angefanyaje hapo? Nyoka. Sasa yani wakati mwingine ingia kwa nyoka, yani usijione tu mwana afu ukawa unatulia huko kwa mwana. No, wakati mwingine hebu ingia kwa joka, angalia hivi joka hapa lingefanyaje hapa joka. Sema hapa joka lingetia kobisi, hamna kusema. Tia kobisi tu. Itakusaidia nini sasa ukienda kumwambia wewe mimi unajua nilitembea naye na nini?
Sasa unasafishaje hapo sasa?
Eh?
Unaimalizeje hiyo? Maana yake najua umesha.
Sasa wewe kama unafikiri kwamba ukimwambia Mungu Baba unisamee ndio itakusafisha, itakuwa umekuondoa, basi sema tu Baba nisamee. Ishe. Lakini haina maana kwamba Baba hajakusamee hiyo. Alikusamee miaka 2000 iliyopita. Yaani kabla hujafanya yeye alishaona utafanya.
Kwa mantiki kwamba toka silence sawa.
Yaani I say. Wewe unaonaje? Wewe unaonaje? Yaani conscience yako itakwambiaje? Ukinyamaza utakuwa fiti.
Kwa sababu niliamini katika toba.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Ukinyamaza utakuwa salama au utakuwa na ile guilt conscience itakuwepo?
Nitakuwa salama kutokana na yule kwamba hatutafight. Kwa sababu hajui kama nimefanya nini.
Okay. Nasema yani ukinyamaza utakuwa salama na huyu baba yako.
Nafsi itakuwa inanihukumu kwa sababu
Itakuwa inakuhukumu. Kama unahisi itakuhukumu, basi sema tu, kwa sababu yeye haimuumizi kitu chochote. Anasema baba ile nilifanya, lakini sio ujiende ujiite kinyamkela, anasema baba ile nilifanya, ile nilifanya. Asante vile vile baba, pole na hivyo vitu hivyo. Lakini sio uende pale nalia kiti cha rehema. Wewe, are you stupid? Ila sisemi ukafanye. Ukitembea kwenye sheria ya kifalme huwezi kufanya. Kuna sheria moja inaitwa Royal Law, tutakuja kuisoma siku nyingine. Sheria ya kifalme huwezi kufanya, ila ikitokea bahati mbaya ukafanya. No, kuwa kama mwana kabisa, kuwa kama mwana kabisa.
Hukumu ndio kitu peke yake kinakuzuia wewe kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri. Mtoto yoyote ambaye amekosea ndani ya nyumba, mkosefu mkosefu, hata siku moja haendagi kumwomba baba vitu. Waga wanaendaga wale ambao wamenyoka, au sivyo hivyo mzee wangu? Kwa sababu gani? Hana ujasiri. Kwa sisi binadamu tulivyo, baba tukija, akija tuambia, ona sasa unajuaga tu kuomba hivi vitu, lakini unajua una makosa sana wewe. Yaani anajua wazazi tulivyo. Kwa sasa ile conscience tulionayo wanadamu tunafikiri tukienda kwa Mungu vile vile iko hivyo hivyo. Mungu akisema ametusamee milele, ametusamee milele. Unajua kuna mahala fulani kwenye Waibrania, wakati huyu bwana anajiandaa na swali lake, anasema hili jambo tutalisoma, tunamaliza nalo. Ni msomo wa Waibrania. Alikuwa anawaambia Waibrania walikuwa wanawaza mawazo kama hayo. Alikuwa anawaambia haya maneno, aliwaambia haya. Waibrania 10. Hapo hapo endelea. Endelea pale 14 soma mpaka 16, 17 soma.
Ibrania 10:14.
14, Waibrania 10:14.
Kwa maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Halo? Amewakamilisha hata milele hao wanaofanya nini?
Wanaotakaswa.
Hivi kuwapo wanaotakaswa humu ndani? Dada, umetakaswa? Umetakaswa? Una habari kwamba umekamilishwa hata milele? Basi uwe hivyo hivyo. Endelea kusoma.
Na Roho Mtakatifu naye amshuhudia, kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana.
Anena Bwana.
Nitatia sheria zangu mioyoni mwao, na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo.
Nitaziandika.
Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Halo, hebu rudia tena labda hiyo hawajasikia vizuri.
17. Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi.
Tena. Halo. Ondoleo la hiyo kama likiwako, hakuna ondoleo lingine tena la dhambi. Maana ni kwamba hata ukipiga magoti ukilia, hauwezi kuondoa dhambi tena. Iliondolewa mara moja ikaisha. Na anasema hivi, uasi akumbuki. Yaani kuna mahala unaenda kumkumbusha, unamwambia Mungu, unajua fulani amefanya uasi, akumbuki. Hivi imagine, mnajua Mungu ni mjuzi eh? Mnajua Mungu ni mjuzi. Sasa kwa ujuzi wake amesema yeye akumbuki. Hivi ni nani mwenye ujuzi wa kwenda kumkumbusha kitu ambacho amesahau Mungu? Kuna binadamu anaweza kumkumbusha Mungu? Amesema uasi wao na uovu wao sitaukumbuka tena kabisa. Kwa hiyo weka hapo kichwani kwako kwamba Mungu hakumbuki uovu. Brother, uliza swali lako.
Mimi kabla ya swali nashukuru kwa sababu nimeelewa kwa sehemu kubwa sana. Na mambo mengi nilikuwa na utata nayo, naona kama nimeyapatia nuru.
Yeah. Nuru. Yeah.
Nimepatia nuru. Kwa mfano, kuna eneo kwenye Biblia inaonyesha kwamba wote waliompokea Yesu wanafanyika kuwa wana. Ila hakuna sehemu nimewahi kusoma mimi, labda kama kuna mtu amewahi kusoma, inaonyesha exit way ya wana.
Ya wana. Yaani sasa ameondoka sio mwana tena.
Kwamba sasa
Bwana
umefanya hivi unatoka. Sijapaona hapo. Na kama papo nitafundishwa leo.
Kama kuna exit. Kwa sababu umeona entry.
Kwamba sasa nimeona sehemu ya kuingia kuwa mwana.
Ila sehemu ya kutoka hujaona.
Ila kutoka kuwa mwana sijaiona. Kwa hivyo ndo nimeelewa sasa mafundisho vizuri kwa mkazo ulioweka hapa. Lakini pia kuna sehemu nyingine imeandikwa aaminie na kubatizwa ataokoka. Ila sioni tena unaporudi kwenye shida
Baada ya kubatizwa, baada ya kuokoka.
baada ya kuwa umeokoka. Na kama ipo, kwa nini iliitwa kuokoka? Sababu ingekuwa ni afu unarudi tena, maana yake hujaokoka sasa.
Yaani umeokokaje afu unarudi tena?
Kwa hiyo imenikazia maarifa, ila sema tu kwa sababu ya mafundisho ya muda mrefu haiwezekani watu tokea umezaliwa unafundishwa hivi afu leo unasikia hivi, unaona kama kuna ofa imetangazwa kutoka kwenye shida fulani, alafu unajiuliza inawezaje kuwa ofa nyepesi nyepesi hivyo?
unayasikia yale afu usikie haya ghafla.
Unaona? Kwa hivyo inaleta mashaka na kuanza kudoubt sana. Ila kuna sehemu nyingine pia kwenye Biblia, najua na paraphrase mambo ila sikumbuki maeneo.
We unaitakiwa tu useme tu, achana na kukumbuka.
Yesu anasema wakati mwisho kabisa kule anataka karibia kupaa. Anasema watu wako ulionipa, jina lako nimewadhihirishia. Kitu kama hicho. Watu wako ulionipa.
Wale wote ulionipa.
Kwa hiyo tayari kuna watu ambao Yesu ameshapewa. Na ndio waliodhihirishiwa jina hilo. Na pia kuna maelezo mengine ya mbele. Sioni sasa jinsi ambavyo wanatoka kwenye umiliki wa Yesu tena na kumilikiwa tena sehemu nyingine.
Kwenda kwenye sehemu nyingine.
Sasa hiyo vitu vilikuwa vinanipa utata.
Anasema sikumpoteza hata mmoja.
Vilikuwa vinanipa utata kwenye mafundisho ambayo tulikuwa tunapitia kila siku. Haya yanahitaji utakaso, haya yanahitaji maisha haya na haya. Lakini naona niishapewa, niishakuwa wa Yesu. Naona niishakuwa mwana, naona nilishaokoka, lakini bado nafundishwa fundishwa kwa namna ile ambayo bado kama natokaga na kurudi, natokaga na kurudi. Sasa nikawa napata shida kwenye mafundisho namna hiyo. Lakini mafundisho ya leo yameniweka katika msingi mzuri.
Kwamba utakaa ndani.
Niko ndani still. Lakini sasa kuna eneo moja nataka sasa unisaidie katika options za kile nitachokisema.
Haleluya.
Kuna sehemu Yesu mwenyewe anawafundisha wanafunzi wake jinsi ya kusali.
Msalipo semeni hivi.
Sasa katika ile sala kuna sehemu anasema utusamehe makosa yetu kama na sisi
Tulivyowasamehe
tulivyo si au tunavyo wasamehe wale walio tukosea. Sasa hapa najua Yesu anawafundisha kabla hajafa. Sasa hapo alikuwa wanaomba msamaha kwa sababu ile damu ilikuwa haijamwagika ya msamaha, au ni kwamba wale watoto wanakuwa watendi dhambi ila wanatenda makosa?
Sawa kabisa.
Ndio nilitaka kujua kwenye hili eneo katika hayo mambo mawili hapa.
Okay. Good.
Na mwisho mwalimu, mwisho kabisa ili uendelee na sitorudia tena, ni kuna eneo pale amesoma rafiki yangu pale kwamba tukisogelee kiti cha neema kwa ujasiri.
Kwa ujasiri.
Kiti cha neema, kama mimi sijasahau tafsiri, neema ni kule kupata kile usichostahili.
Exactly.
Sasa kama una dhambi au ulifanya kosa fulani, sasa unapokisogelea kiti kilichoitwa cha neema, nafikiri kutokuwa na ujasiri ni makosa ya kutotambua maana ya kile kiti kinaitwa kiti cha namna gani.
Exactly.
Kwa sababu kama ushajua ni kiti cha neema, hichi ni kiti ambacho kinawastahili wale watu wasio na stahili.
Wenye makosa.
Sasa kama wewe una makosa, kwa hiyo unatakiwa kwenda kwa ujasiri, kwa sababu hichi kiti ndio kinawahusu hasa.
Yaani kama vile mgonjwa hospitali.
Yes. Kwa vile nilivyoelewa mimi kwa haraka haraka kidogo.
Ai bwana, hatari sana. Nitaenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Nitaenda haraka haraka kwa ajili. Ni kweli, yani wewe kiti cha neema hichi umemaliza kabisa. Ni kweli kabisa kwamba anaposema kuende kwa ujasiri maana yake una uhakika ni kiti cha neema. Yaani haijalishi una makorokoro gani, hichi ni kiti cha neema na cha rehema ili upate rehema. Anasema kiti cha neema ili upate rehema wakati wa uhitaji. Kwa hiyo unakuwa na uhakika. Anaposema kiti cha neema maana yake ni kwamba unapokwenda kwa Yesu, Yesu ndio kiti. Unapokwenda kwa Kristo, Kristo ndio kiti. Sawa? Hiyo tumalize, imeisha hivyo. Sala. Kwa nini walisema sala? Kwa nini aliwafundisha msalipo salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni? Umenena vizuri na ulishajibu likaisha hilo swali, ila nalileta tu vile ulivyolijibu. Wakati gani sala ilifundishwa? Wakati gani? Je, ni sala ambayo leo ipo? Ni sala ambayo leo ipo? Hapana.
Hii ni sala ambayo leo huwezi kuitumia. Najua umefundishwa sana na hii sala, ila leo huwezi kuitumia. Kwa sababu ukiitumia unapinga kila kitu kilichofanywa. Kwa sababu kuna mahala inasema ufalme wako, ufalme wako, na mpaka leo unasema ufalme wako. Swali, ufalme ulikuja au haukuja? Sasa kama ulishakuja, kwa nini bado unahangaika na ufalme wako uje? Ufalme wako uje. Ile alikuwa anawafundisha wakati ule, ufalme haujakuwepo. Haupo kabisa. Tusalipo tufanyie, nasema mwambieni Baba aliye mbinguni ufalme wake uje. Mapenzi yake yatimie hapa duniani kama vile mbinguni. Mapenzi yake yalitimia, hayajatimia?
Yalitimia.
Yalitimia. Sasa ukiendelea kuyaomba maana yake huna uhakika na vile vitu vilivyofanyika. Amen.
Amen.
Jana tumejifunza vitu vingi sana na nilisema kwamba nataka nitoe mfano mmoja. Yaani kitu chochote kizuri kina maumivu. Usione sisi tumefanikiwa hivi mpaka tumekuwa hapa. Tumepita kwenye maumivu makali sana. Tulikutana na changamoto nyingi sana. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa ndani ya moyo wetu, zile changamoto tulikabiliana nazo na tukafika mahali mpaka leo tukafanikiwa. Kwa hiyo natamani na wewe unapoona kuna gumu mbele yako, ujue kuna kitu kitamu kinakuja mbele yako. Huwa napenda kutoa mfano wa mua. Mua una pingili, chukulie mua, umechukua mua yenye pingili 5, si ndio? Lakini tunapoanza kula mua tunaanza kula wapi? Kwenye utamu au ambapo hakuna utamu? Nataka nijue majibu yenu leo. Tunaanza kula mua wapi? Eh? Tunaanza wapi? Eh? Pasipo utamu. Ili tuende kwenye nini? Ukianzia kwenye utamu kuliko kuwa una utamu huwezi kufika, si ndio? Na hali kadhalika na maisha yako hivyo, na biashara zetu ziko hivyo. Lazima tuanze chini ili tufike. Yoyote yule aliyeanzia kule akikutana na changamoto lazima ataporomoka, kwa sababu hajui huku chini alivuka vipi viunzi. Kwa hiyo tunapoanza kula ule mua, unapokula ule wa kwanza utakutana na fundo, si ndio? Lile fundo ili uweze kwenda kipingili kingine chenye utamu ni lazima lile fundo ulivuke. Lakini katika kulivuka lile fundo lina maumivu wakati mwingine makali. Unaweza toka ng'oa jino wakati unalitoa lile, tunaelewana eh? Unaweza ukang'oa jino, unaweza ukajikata, ukatoka damu hivyo. Lakini nia yako uende kile kipengele kinachofuata. Ukimaliza tena utatena na fundo lingine. Ili ufikie lile lazima lile fundo pia. Lakini ukishafika kwenye utamu umemaliza yale mafundo yote. Si unafahamu unaweza kupata na usingizi eh? Si ndio eh? Hello? Hello? Kwa hiyo mafanikio huwa hayaji kiurahisi, huwa ni magumu, yana changamoto nyingi sana na ni lazima ukabiliane nayo. Nataka kutoa mfano wa kwangu mimi. Mzee wa Neema alipoanza kufundisha Neema, mimi mmoja wapo nilikuwa nampinga sana tu, tena nilikuwa naambia wewe watakupiga mawe ufe. Kwa sababu vitu tunavyoongea ni vitu vigumu sana kutokana na nini, zile sheria ambazo tulikuwa tumefundishwa. Najua na kuna wengine wako hapa bado hawajaelewa elewa, ila ukikaa darasani ukajifunza taratibu utafika mahali utakaa na usingizi, yani wewe hata ukisikia, yani wewe unajisikia raha. Tunaelewana wapenzi? Kwa hiyo nilikwenda hivyo, nilijifunza taratibu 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 mpaka nikafika mahali nikawa naelewa. Nikawa naelewa namna ya kujisimamia mimi mwenyewe, namna ya kutamka mimi mwenyewe. Kwa sababu mimi ninachoamini uzima na mauti upo kwenye nini? Kwenye kinywa chako. Laana na baraka zipo kwenye nini? Kwenye kinywa chako. Kwa hiyo mwaka juzi Mungu akanipa jaribu moja ambayo jaribu mimi nilishinda.
Na ilinishinda kwa kujitamkia mimi mwenyewe kutokana na mafundisho ya mzee wa Neema alivyotufundisha. Nilikuwa nimepata uvimbe mmoja kwenye kichwa ambao uvimbe ulinipelekea kufanyiwa operation kubwa tu ya kichwa. Ndio maana unaona hata nywele siwezi tena kusuka kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yamenitokea. Kwa hiyo nikafanyiwa operation kubwa ya kichwa. Baada ya hapo majibu yakatoka yakawa mabaya. Jibu la kwanza lilitoka, kila kivimbe ambacho kilikuwa kimekaa kwenye kichwa kimeonyesha kwamba kuna chembe chembe ya kansa. Madaktari wakachanganyikiwa, hatuwezi kumjibu huyu mama kwa sababu kansa huwa haiguswi. Wakarudia tena ili kujiridhisha. Majibu yakatoka, mama una kansa. Kwa hiyo ikabidi jopo la madaktari liitwe kutoka Muhimbili, Ocean Road, Moi, wakawa madaktari wengi kama nyinyi hivi. Nikawa nimeitwa, nimekaa mbele na daktari wangu. Daktari wangu akaanza kusomewa majibu ya mgonjwa wake aliyomfanyia operation. Baada ya hapo nikaambiwa, mama, tulipima mara ya kwanza tukakuta kuna chembe chembe, tukapima mara ya pili tukakuta kwamba mama una kansa, kwa hiyo unatakiwa uanze dawa. Nikamwambia ni kansa? Nikamwambia sina kansa. Uzima na mauti uko wapi? Uzima na mauti uko wapi? Mwili ulipokea, kwa sababu nilisisimka kabisa pale pale mpaka niliona kabisa, yani unajua eh? Lakini ndani, aliye ndani ni mkuu. Ndani kunaniambia hakuna kansa. Kwa hiyo nikasimama kwa imani yangu, nikajisimamia mimi mwenyewe, nikamwambia daktari, mimi sina kansa. Mama, unajua, wakaanza kunifanyia cancel pale, wewe anza tu dawa utapona, kwa sababu bado haijakuwa. Nikamwambia nyinyi ni madaktari, sikatai kabisa kwamba mmesema nina kansa, kwa sababu mmesoma, siwezi kushindana na nyinyi, na vipimo vimeonyesha kwamba mimi nina kansa, lakini aliye ndani, unajua madaktari walinishangaa eh? Unaona huyu mama vipi? Nikamwambia narudia tena, sina kansa, wala huko Ocean Road mnakosema niende nikaanze kutumia hiyo dawa, sijui ndio mionzi ilikuwa, mimi na wewe hatujui. Nikasema siendi kutumia dawa yoyote. Mwisho akamwambia daktari wangu, toka nje na mgonjwa wako, mnaenda naye ofisini, nenda ukamfanyie kanseli pole pole. Tunaongozana na daktari mpaka ofisini kwake, akamwambia daktari, yani sibadilishi, mimi sina kansa na dawa sitakunywa. Kwa hiyo nikasimama hivyo. Alafu nikarudi nyumbani, nikakaa kwenye kiti, nikamsimulia mzee wa Neema, nikavuta kiti kingine, nikasema sikiliza Mungu, kama uishivyo, ulisema kwa kupigwa kwako wewe mimi nimepona. Sasa hii kansa inatoka wapi? Alafu mimi na mzee wa Neema ndio waanzilishi wa huduma hii ya Neema, alafu leo unaniletea kansa. Sasa hawa watu nitawapeleka wapi? Kwa mimi nikawa sijililii, mimi nawalilia watu wangu. Nikamwambia Mungu, hii kansa na hebu iweke pembeni, na kama hii kansa ipo na kama usipoiondoa kwa maneno yako uliyosema, hii Biblia naitupa pembeni, na wewe ni muongo. Unajua wakati mwingine unamkolomea eh? Sijui kama mnanielewa. Na nilikuwa jasiri kweli. Unajua jasiri, jasiri. Sikumwambia mzee wa Neema niombee, sijui tufunge, sijui niliona tukifunga naweza nikapata hata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nikaa natamka mwenyewe kwa kinywa changu. Tumekwenda hivyo, tumekwenda hivyo, kamalizika mwezi mmoja wa pili, nikaanza kusikia maumivu makali ya ajabu. Kichwa kinauma, sijawahi kuona chini ya jua hili. Kumbe wakati wamenifanyia ile operation walikuwa wamedisturb vitu fulani. Kwa hiyo utando ukawa kama umejaa, unakuja, unaingia, unaenda kwenye ubongo, mafua mengine yakaja yakajaa. Nikaanza kujisikia nanuka. Nikikaa na mzee wa Neema namwambia mzee wa Neema, mimi nasikia natoa harufu. Mzee wa Neema ananitia moyo, hataki kuniambia kwamba kweli nanuka, anaisikia harufu, lakini ananiambia hapana, unuki, uko poa tu. Nikamwambia hapana, hii hali ninayosikia sio ya kawaida. Nikarudi tena kule Moi, nikaeleza, wakanipima, wakakuta kweli kuna shida kubwa, natakiwa nifanyiwe tena operation nyingine. Lakini kuna madaktari wengine wakaniita pembeni, wakaniambia mama, Tukikufanyia sisi hapa tunaweza tukakuumiza. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa, unajiweza. Unaonaje ukienda kufanyiwa nje, tena India kuna wataalamu wakubwa zaidi ya sisi ambao una uhakika wao watakufanyia kidigitali zaidi. Kwani pesa unatafuta nini? Nikasema oh, okay, sawa. Nikarudi nyumbani. Bahati nzuri nafika nyumbani nikakuta mheshimiwa Lyatonga Mrema anaongelea pale kwamba alikuwa na kansa kapona katika hospitali moja ya Apollo na nini na nini. Nikasema okay, hii ndio hospitali ya kwenda. Nikamwambia mme wangu mzee wa Neema, akasema okay, ngoja tuigugo. Tukaigugo, tukaanza kufanya mawasiliano na India, tukampata profesa mmoja akatuambia pima vipimo fulani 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 na fulani. Nikapima, tukampa majibu, akasema ni kweli tatizo ni kubwa, unatakiwa kuja haraka. Wakati huo nikumbuka nimefanyia mwaka juzi, ilikuwa mwezi wa 6, mwezi wa 9 natakiwa tena niende nikafanyia nyingine. Kwa hiyo tukafanya process za haraka haraka. Mungu akatuonyesha njia fasta fasta, ndani ya wiki 2 tumeshapata visa kila kitu, tukaenda zetu India. Kufika India tukapokelewa. Tunapofika hospitali wakanipima tena vipimo vyote, na uzuri nikawa nimeenda na kile kinyama ambacho alikuwa wamekitoa kwenye kichwa. Walivyonipima vipimo vyote wakaniambia, mama, kwanza tunashangaa umewezaje kufanyiwa operation miezi 3 iliyopita wakati wewe ni diabetic, una sukari. Kama niambia mimi hiyo ni habari nyingine mpya kwangu, mimi sina sukari. Unajua niko serious, sio kwamba nawatania, serious. Nikamwambia mimi sina sukari. Wakaniambia hatutaweza kukufanyia, kwanza tunashangaa madaktari wamekufanyiaje miezi 3 na wewe unaonekana kabisa mtu wa diabetic na sukari yako iko juu sana. Nikasema sio sukari yangu, kwanza badilisha Kiswahili chako, hiyo sio sukari yangu, mimi sina sukari. Kwa hiyo wakaniambia itabidi tukupe dawa kwa sababu ilikuwa kesho yake niingie theater. Akasema hatutaweza kufanyia operation kwa sababu ya sukari iko juu. Anyway, nikasema sababu nimetoka mbali, acha tu niwasikilize. Kwa hiyo mnatakaje? Unywe dawa ili sukari yako tuishushe ikae vizuri tukufanyie operation. Nikamwambia fine, nipeni hizo dawa. Kwa hiyo nikapewa dawa ndani ya siku 5 nikawa wiki kabisa. Hivi unajua kuugua. Mpaka nikamwambia mzee wa Neema, hivi hao wamekuja kunimalizia huku wao, lakini hapa hafi mtu. Bado nasimama kwenye imani yangu. Namshukuru Mungu, tukaambiwa turudi siku ya tarehe, baada ya siku 5 tumekwenda kupima tena, wakakuta sukari iko normal. Nikaingia theater. Kuingia theater nikafanyia hiyo operation yao. Mambo yakaenda mswano. Siku ya 5 wakanitoa hayo madude yao, ni ngumu, nilipata maumivu makali. Hii nafupisha tu. Ni operation moja mbaya sana. Yaani hata ya kichwa ilikuwa na afadhali kuliko hii niliyofanywa nyingine. Kwa hiyo ndani ya siku 5 nilikuwa nimeenda na kile kinyama, wakapima tena ili kuhakikisha kwamba huyu mama hii kansa ipo au namna gani vipi. Majibu akaangalia, ya kwanza kweli ipo, ya pili ipo. Siku ya 5 ambayo ndo nimetolewa hayo madude puani, wakaniambia mama, huna kansa. Wakanipima tena CT scan kuangalia the way kile kichwa nilivyokuwa nimefanyia operation, kwa sababu walisema itachukua muda mrefu, kwa sababu sisi unajua tunalea 3 eh? Kwa hiyo wanajua, wanaamini kwamba ya kwanza ingepona mapema, lakini kuna ile ya pili na ya tatu inachukua muda mrefu kupona. Walivyonipiga ile CT scan kuangalia, hawaoni hata wapi palichana. Ndani ya miezi hii hawaoni hata ukiniangalia huwezi kuona pia, lakini nilichanwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba inayokuponya ni imani yako. Mafanikio
Yaani kwa kifupi kichwa kilifunuliwa kutoka hapa mpaka huko.
yes.
Lakini sasa hivi ukiangalia pale huwezi kuona kilifunuliwa wapi.
Walikigrili kabisa. Unajua nilishikwa, nilikuwa na maumivu makali sana, lakini ya hapa niliyofanywa hapa ni makali kuliko ya kichwa. Lakini sina kansa, hakuna cha nini. Hata hiyo sukari wanaoisema, mimi nilisema na dawa za senu za sukari sinywi, mimi nakula tu vyakula na sukari iko vizuri, yani niko swafi mswano mswano mswano. Kwa hiyo nataka nikwambie nguvu ya kinywa chako iko hapa. Ni wewe leo kuanza kuamua ni nini uongee, ni nini usiongee, ni nini ujitamkie, ni nini usijitamkie.
Ukitaka laana zinakula na wewe. Ukitaka sheria utakaa nazo sheria zako. Lakini ukitaka kuwa mwana wa nuru, ukiwa mwana wa neema, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo kuanzia leo anza kutamkia biashara yako. Unataka biashara yako iweje? Unataka familia yako iweje? Watoto wako, ndugu zako unataka waweje? Ni wewe. Kazi yako unataka iweje? Ni wewe. Sisi toka tulipoing'amua hii siri, kwa kweli hakuna kitu kinashindikana. Yaani nimebarikiwa mpaka naogopa. Ushakubarikiwa mpaka unaogopa. Mimi ndo nambari 1. Na nikiamua sasa mimi napita hapa napita, na hakuna chochote kitakachonifanya kibaya. Hakipo. Na hata niwe na shida kiasi gani, nina tatizo, ninaumwa, sijui nina nini, sijawahi kumwambia mzee wa neema hebu niombee. Haipo katika kinywa changu. Haipo. Kwa sababu nimejua nguvu yangu iko wapi. Iko kwenye nini? Iko kwenye nini? Wakina mama tupo. Ndoa zenu mnaziombea, mnasimama wenyewe. Wewe ndio daktari wa ndoa yako. Usiende kwa tena, hata kwangu usije, mama mchungaji, ndoa yangu sijui imefanyaje, sijui mume wangu imepata. Kwa hiyo mimi nifanyaje kwenye shuka wewe na mume wako? Nikufanyaje mimi? Halo? Tunaelewana wakina mama, tuko hapa? Yaani sitaki kusikia watu ambao mko kwenye neema, hasa wakina mama, mnalia kwa habari ya ndoa zenu. Sitaki kusikia hicho kitu. Daktari wa ndoa yako ni wewe mwenyewe. Tibu ndoa yako wewe mwenyewe. Yaani mwanaume kumbadilisha ni kitu kidogo sana. Ule ufahamu wake kuukamata, kwa sababu unatakiwa ujue anapenda nini, hapendi nini. Unatakiwa uende vipi. Ni wewe. Sio kwa maombi wala sio kwa kufunga. Utaambulia vidonda vya tumbo na utaachwa humo ndani. Kwa sababu kwa mwanaume kuna wanawake 7 wanamsubiri barabarani. Uko tayari? Mara sasa nimeokoka, hii haiokoki. Mimi ni huwa mama ambaye naongea wazi. Niko hivi. Nisipokusaidia sasa nani atakusaidia? Mficha uchi hajawahi kuzaa. Naongopa jamani wakina mama, kwa sababu wakina mama tunalia mno. Naomba tuache biashara za kulia. Sawa? Nenda mume wako vile kitu anataka, fanya. Sio unaleta habari hapa mchungaji wangu kasema, kasema nini? Uvae gauni refu. Yeye anapenda vimini. Tunaelewana ndugu zangu? Hizi sheria sheria zilitupeleka pabaya sana. Na ukiangalia walokole wengi, yani wakina mama ndio wengi wana shida, ndoa zilishavunjika afu ameokoka. Sasa ndoa yako inakufaje? Kwa nini nakufa na wewe umeokoka? Tunaelewana jamani? Mwanamke una nguvu. Tumia nguvu yako ya mwanamke. Napenda sana kuona wakina mama. Wakina mama tunaweza. Sisi ndio mawaziri wa mambo ya ndani. Sisi mnapotuona hapa ndio mawaziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo mimi najua jamaa yangu anapenda, najua. Ila huwa siruhusu watoto wa kike kuongea na mume wangu. Haipo. Kwa sababu kazi ya mwanamke ni kumlinda mwanaume, na kazi ya mwanamume ni kufanya nini? Ni kunipenda. Wewe nipende tu na mimi nitakulinda popote pale. Yaani una shida wewe, mimi nione mimi. Kwa sababu mtoto wa kike anaenda eti ofisini, mchungaji uniombee nini? Sasa yeye anaomba njoo kwangu. Yaani niko hivyo, hiyo ndio sheria yangu. Kwa sababu nimeona ndoa nyingi kwa wachungaji. Jamani, mchungaji ni wa kawaida, ni kama yani kile ni cheo. Sio kwamba na yeye hana matamanio, anayo vizuri sana. Lakini kazi yangu ni kumlinda. Ndio maana ile ngoma pia nailinda sana. Yaani sana kwa gharama zote. Ni kazi yangu mimi. Nimebarikiwa sana.